Kama kawaida Fuadi alikuwa anakuambia hapa ndugu yangu Mzalamu kwamba tuna mastreka watatu. Chris Mushimba Mugalu mimi nilimpa jina la B52, silaha moja ya Kimarekani, silaha moja hatari sana. Kagere yule pale nilimpa jina AK47, silaha moja hatari sana. John Bocco yule pale ni Adiba, unafikiri watu wanamuelewa Bocco na goli jinsi anavyocheza cheza nao. Alafu yule mtoto yule Kamarade Luis Menino Mozambikano, yule ni kijana kutoka Msumbiji, yule mtoto anapeperuka kama upepo kudadadeki. Yaani wachezaji wangu mimi wa Simba kama wataamua wacheze mpira wao, wale jamaa zetu mpaka full time washakula hata tano hata sita kaka, mimi nakwambia. Kaka, sisi tuna timu. Wewe timu yao limepigwa kule limeenda kule. Ndio wote wanalalala.
Eti goli kona.
Hadi tutafute neti tuwekee. Kaka, yote kwa yote sisi ndio tulikuwa tuwe mabingwa wa Afrika. Napongeza sana Al Ahly, Mungu awajalie, wametutoa kimasomaso. Sina mengi kakangu.
Lakini kuna kuhusu dili la Azam. Yanga wanasemekana wamewekewa bilioni 3, lakini nyinyi ile 380. Kuna nini cha kuzungumza?
Dili la nini yani? Dili la nini?
Kuhusu kusaini Azam.
Wewe uliona? Si walisema wale wana gari tata, wana gari si skani ya kumbe tata. Yaani wale ndo zao. Hata kama ameingia mkataba milioni 20, wao wanasema ameingia mkataba bilioni kadhaa.
Lakini si Azam wenyewe walitangaza dili hilo live.
Kaka, wewe umeziona? Unaweza ukatangaza hivi kwa hivi. Wao wenyewe si walikuwa wanatangaza tumeleta mchezaji ana uwezo wa kucheza ligi hiyo aina yote, matokeo yake kawa vipi? Wale wamebakisha maneno kaka, mpira washaachana nao sasa hivi. Kaka, wakaendeleza mdomo mdomo wao huu. Sisi tuendelea kuwa mabingwa kombe lolote ambalo tutakalojulikana na FIFA kaka. Mimi nakwambia kaka, Simba tuko vizuri, tuko vizuri kupita maelezo katika Afrika hii mimi nakwambia. Hakuna Afrika timu, wewe ushakuona timu inapiga pasi karibu bilioni 1.5. Unafanya masiara nini? Sisi ndio Simba.
Basi kama Yanga leo kanani ukacheza amesuruhu.
Mpaka mzee Mpili kacheza leo.
Nilisema hawa watu hawa utopolo, sisi tutachukua ubingwa kwa pointi nyingi zaidi, sio za kubahatisha kama wao ile. Unakumbuka mnagongana kwa magoli, wamezidi pointi moja hivyo. Sisi tumewazidi pointi 9, tumechukua
Mara goli lingine la mkono.
Mara goli kona.
ubingwa leo hii. Umeona? Kwa hiyo wao waendelee tu kumfananisha Kagere na Sarpong, lakini tunawaangalia tu, sio tunawachora tu.
Wewe. Hapana. Hawezi.
Yes. Wote ni masteka, wote ni masteka, lakini tukumbuke kuna steka na mwingine steka, lakini dunduka ana kazi ya kuifanyia timu yake.
Watu wanakipenda
Tarehe za lini sasa? Unachotaka kitu gani?
Utume tu salamu. Una nini cha kuambia?
Salamu za Kizalamu nitatuma Kigoma. Tukutane Kigoma, kule ndo nitatuma salamu zao. Kwanza tuende kule Kigoma, tumkalishe kitako. Tukishamkalisha kitako, hizi salamu sasa nitazituma vizuri kabisa.
Wewe unakula tano.
Ile mechi Simba akatakiwa apate sare, apate pointi 1, lakini Simba akalazimisha apate pointi 3. Rudi tena mechi ya Simba na Biashara. Benin Morrison anafunga goli kule. Umenipata? Goli offside. Refa anapata pointi 3. Hoja moja kuliko yote. Hoja kubwa kuliko yote. Ligi imeisha, ligi kuu Tanzania bara imeisha. Ligi inayofuata bingwa anapata milioni 500 kwa ajili ya TV rights ambazo za Azam. Tunasema kama refari ni hawa, kama marefari ni hawa. Hao wote jana tumwangalia jana fainali ya klabu bingwa. Umenipata? Marefari hawa. Tunaangalia hii timu tunaenda klabu bingwa mwezi wa 9, si ndio? Yanga anaenda na Simba mwezi wa 9 klabu bingwa. Uongo kweli? Utaangalia timu gani za best? Nakupa homework. Mwaka jana Yanga na Simba walienda klabu bingwa. Jiulize, Simba na Yanga nani ndio kwenda kuosha vyombo hapa nyumbani? Ni Simba. Simba alitoona Udisongo, Yanga alitoa ya kwanza ndio Chipolas, ya pili akaenda kule.
Anaongea kwa sababu ya kiki kutokana na timu yake ilivyo. Kwa hiyo kwa sababu timu yao bado ni mbovu, na ndio maana haitaki kuongelea masuala ya marefari, masuala ya nini, lakini kwa ujumla Simba amechukua ubingwa. Simba ni timu kubwa na Simba inaelekea sasa Kigoma kwenda kumfundisha mpira. Nadhani John Bocco aliongea jana kwamba yeye anaondoka hapa, wanaondoka nalo kombe, wanaenda nalo Kigoma ili turudi na mawili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Utopolo lazima azungumze hilo.
Yep.
Hawa wachezaji wa kuokotana okotana hawa hawezi kuwa na tija. Sasa ya kwao Yanga ni malalamiko, na malalamiko sisi tumewazoea. Kiboko malalamiko ni Manara, kiboko malalamiko ni John Bocco, kiboko malalamiko ni Kagere, kiboko malalamiko ni Mugalu.
Ndio. Mugalu.
Kwa hiyo watu wote wanapokuwa malalamiko yanaisha.
Dada, iko hivi.
Kwa mimi naomba tuwaache Yanga endelee.
Kwenye msimu huu, yani unajua kuibeza Simba ni kutukosea heshima.
Yanga Afrika ni timu yeah.
Yaani kutubeza sisi ni kutukosea heshima. Unajua malengo siku zote ya timu ndogo.
Yaani malengo ya timu ndogo ni kuifunga timu kubwa. Sisi tumefungwa mpaka na Ruvu Shooting na mwisho wa siku sisi ndio mabingwa. Iko hivi, wale wanajificha kwenye kivuli cha babasi. Yaani Engineer Hersi alisema akikosa ubingwa waulizwe wao. Leo anashindwa kuulizwa kujibu maswali, ameleta basi eti anajificha kwenye kivuli cha basi. Wamemtengeneza mzee Mpili ili washabiki wa Yanga waamini kwamba wao kuwafunga Simba ndio kuchukua ubingwa. Iko hivi, Simba anachukua kweli ubingwa mara 10 mfululizo kama Manara alivyosema.
Na ingekuwa ni wao sasa angepiga hapa.